Naomi mpenzi wangu, napenda sana kuwasikiza kama mapigo ya moyo. Unajua kwa nini? Kwa sababu mara nyingi sana nikisikiliza kama mapigo ya moyo wako nasikia yakiita jina langu. Na hivi umegundua kwamba mimi pia moyo wangu ukipiga au inatamka jina lako?
Nagundua.
Unajua kwa nini? Kwa sababu tunapendana. Yeah. Ila sauti yako kama vile iko sawa. Kuna shida gani?
Ni kweli. Mimi nina jambo.
Jambo gani?
Mimi nakuomba, please. Naomba twende nyumbani.
Naomi, ni mara ngapi sisi tumezungumza hilo swala? Eh? Ni mara ngapi sisi tumezungumza hiyo mada? Kwa nini turudie mada moja kila siku kila siku kila siku? Na hali ya kuwa najua jibu lake ni lipi ambalo nitakuja kulitoa mwisho wa haya mazungumzo. Kwa nini? Eh? Naomi, sio kwa maana mimi sikupendi. Kaa ukielewa hivyo. Nakupenda sana. Tena sana zaidi ya sana. Lakini unafahamu, unajua mapungufu yangu mimi ni yapi. Wazazi wako hawawezi kuridhia mimi kuwa na wewe. Najua, wote tunajua. Sitaki nikutie aibu. Sielewa.
Mpenzi wangu, mimi nimekubaliana na yote. Yote hayo unazungumza mimi nimekubaliana nayo.
Naomi, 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 nakuita mara tatu. Nakupenda. Ila vipi kama tutaenda kwa wazazi wako afu ikawa tofauti na vile ambavyo wewe unatarajia, ikawa tofauti na vile ambavyo unahisi itakuwa?
Mimi nitakuwa bega kwa bega na pamoja na wewe. Kifo ndo kitakachotutenganisha mimi na wewe mpenzi wangu.
Ni rahisi sana. Rahisi sana kuzungumza hivyo kwa sababu wewe sio mimi. Laiti kama ungekuwa ni mimi ungeelewa nini ambacho mimi nakimaanisha. Sawa. Ni kwa sababu nakupenda tu. Naenda kwa sababu nakupenda. Lakini najua wazazi wako waweza kunikubali.
Umekubali tunaenda? Hey, shoga yangu.
Mambo.
Safi vipi?
Poa mzima.
Mzima.
Sio basi ndo kidogo tukaongee huko.
Nani?
Loisi.
Ah, shemeji mambo.
Poa mzima.
Ah, mimi nashukuru Mungu ya siku tele.
Ah, namshukuru Mungu si za kwako.
Mimi nashukuru uonekani.
Nipo.
Ah, sawa.
Basi tukaongee pale kidogo.
Tuongee tu hapa hapa na kusikiliza.
Amna bwana, twende pale.
Haya mpenzi. Baby, samahani.
Kuna tatizo?
Hapana, naomba tu nikaongee naye mara moja nakuja.
Ah, sawa, hamna shida.
Samahani.
Ah, wala usijali, usijali.
Hivi shoga yangu Naomi, hivi una akili kweli? Hivi ule mnyama kama ule anakupa nini wewe? Eh? Asokuwa na mbele wala nyuma. Wanaume wote waliojaa mjini hapa wanashinda kuwachukua, wenye hela zao, wenye majumba yao. Unamng'ang'ania ule kipofu anakupa nini wewe?
Hivi hilo ndio lonitia hapa?
Ndio hilo.
Kama ndio hilo. Kwa heri.
Ndio amekuwa hayo.
Mpenzi wangu nimerudi.
Ah, alikuwa anasemaje?
Unajua tena sana.
Ah, hey, wanawake mna mambo mengi.
Wewe acha. Yaani
Kwa hiyo kama nilivyokuwa nakwambia.
Lazima tukatikati kidogo turekebishe. Si unajua yani. Rehani. Naona umeacha watu wazima tembea na kipofu siku hizi. Ehe. Radio kulu za mtaa hizo. Radio kulu za mtaa zimezisikia.
Mbona umesimama?
Nasikia aibu. Nafsi inanisuta, unajua. Wewe wasikiliza watu wanasema nini? Eh? Wanajua mimi ni kipofu tu ambaye sijifanya lolote kwenye maisha yako. Siwezi kubadilisha chochote kwenye maisha yako. Alafu nalazimisha ende nyumbani. Hiyo ina maana gani? Sikiliza. Kwa leo inatosha. Turudi. Siwezi kuenda tena na hii safari.
Hapana. Unajua mimi nakupenda kiasi gani? Na unajua mimi nimejitoa kiasi gani kwako? Basil, mimi ndio ninayejua thamani yako kwangu. Nimekupenda Basil. Nielewe na kuomba, twende nyumbani.
Mama. Jamani, wao mwanangu. Wao mwanangu. Nikumisi mwanangu. Hauwezi amini nimetoka kukwaza muda si mrefu. Karibu mwanangu.
Asante mamangu. Mpenzi wangu. Karibu, tumeshafika nyumbani.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Asijambo.
Naona umetuletea mgeni leo mama.
Mamangu.
Karibu.
Asante sana.
Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Ah, karibu. Naomi mwanangu.
Abe mama.
Nakuomba ndani mara moja.
Ah, mamangu nakuja.
Ah.
Wewe Naomi. Nikwambiaje kuhusu mwenzio? Nikwambiaje kuhusu mwenzio? Shut up! Ngoja nitamuonesha mpuzi mwenzio. Wewe nilikwambiaje kuhusu mwanangu kucheza cheza naye?
Baba, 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 baba.
Nilikwambiaje kuhusu mwanangu kucheza cheza naye? Nilikwambia wewe ndio unaleta matatizo humu ndani wewe, mshenzi mkubwa wewe.
Naomi, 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 baba, baba, baba.
Hamna Naomi. Hamna Naomi, wewe nimekwambiaje mimi? Kipofu kama wewe utampa nini mwanangu? Kipofu kama wewe utampa nini mwanangu? Kipofu kama wewe utampa nini?
No. No, no, no. Ah. Nilikuwa najua. Nilikuwa najua tutokea. Naomi. Sisi wengine sio watu wa kuishi. Hatustahili kupendwa sisi wengine. Mimi sijaomba kuzaliwa hivi, mimi sijaomba jamani. Sikilize. Wale ndo wazazi wako. Hata ufanye nini? Hatuwezi kubadilisha hilo. Mimi ni kikwazo tu kwenye maisha yako. Mimi ni kikwazo tu. Mimi naamini kabisa kama ningekuwa naona wazazi wangeruhusu mimi niwe na wewe. Wasikilize. Sawa. Wasikilize wazazi wako. Sawa mama. Sawa.
Kwani unasema hivyo Basil? Mimi ndio ninayejua thamani yako kwangu. Siwezi kukuacha.
Kuna wakati mwingine waga najiuliza hivi ni mimi ambaye nimemkosea Mungu au Mungu ndo kanikosea mimi kuniumba hivi? Au unadhani mimi nilitamani kuzaliwa hivi?
Basil, usiseme hivyo. Unamkosea Mungu mpenzi wangu.
Ifike wakati Naomi uwe huru. Mimi nisiwepo kwenye maisha yako. Ila niahidi kitu kimoja. Niahidi kitu kimoja. Utanipenda. Utanipenda mpaka pale ambapo kifo kitatutenganisha mimi na wewe.
Nakuahidi mpenzi wangu, sitakuacha mpaka kifo kitutenganishe mimi na wewe.
Basil. Basil. Basil vipi? Basil unaumwa? Basil. Basil.